Ukuu wa Mwafrika na Shafii the Don. Hii ni The Don Shafineyz TV. Usisahau kusubscribe.
Omba lolote kwa njia ya mizimu, Mungu atatenda, asema Shafii the Don. Kuna watu wakisikia neno mzimu wanatimua mbio, lakini wakisikia neno mtakatifu wanabarikiwa, na wakati ni kitu kile kile kasoro jina tu. Majina ya Kiafrika hayavutii sana. Daktari wa Kiafrika anaitwa mganga wa kienyeji, mwanasayansi anaitwa mchawi, ibada takatifu zinaitwa matambiko, watakatifu wa Kiafrika wanaitwa mizimu. Shafii anasema mzimu ni binadamu yeyote yule aliyeacha mwili, anaishi karibu na Mungu zaidi yetu. Kwa hiyo sisi sote ni mizimu watarajiwa. Unapomfananisha mzimu na shetani ni kukataa ukuu wa Mwafrika. Wazungu wao mzimu ulioishi vizuri hapa duniani wanauita mtakatifu. Sisi mizimu iliyoishi vizuri na vibaya hapa duniani yote tunaiita mashetani. Ndio maana katika orodha ya watakatifu karibu wote ni wazungu. Waafrika ni wa kuwahesabu, na anayepanga nani awe mtakatifu ni mzungu. Wazungu kwenda makaburini wanaita hija, sisi kwenda makaburini tunaita matambiko. Hata mzimu wa Nyerere umechukua muda kweli kufanywa mtakatifu. Nini? Kwa sababu hakuwa mzungu. Shafii anasema mizimu ina sehemu kubwa katika maisha ya Mwafrika. Kuikataa ni kukubali balaa, na kuikubali ni chanzo cha baraka na maisha mema hapa duniani. Mikosi, manyanyaso, balaa na gundu ulizonazo haziwezi kuondoka mpaka ukutane na mizimu yenu. Shafii anakuambia mizimu ya babu na bibi zako ina majibu ya matatizo yako. Kama umepigika sana, watafute wakusaidie. Kuna mtu anakuzingua, nenda kamshitaki kwa mizimu yenu, uone watakachomfanyia. Unasumbuliwa na bosi wako kazini, jibu ni mizimu yenu. Umenyimwa malipo yako ya kustaafu, waone mizimu watamaliza kazi fasta. Kuna mama amemtaka mumeo, ongea na mizimu yenu uone watakavyogandana hadi mwenyewe ushuhudie. Leo Shafii anakupa mbinu za kuwaita mizimu ya wazee wako, uzungumze nayo live ili watatue matatizo yako. Anasema unapokutana na mizimu hiyo, omba mambo yenye maana, sio uombe kulipiza visasi. Haipendezi. Hoja za kupeleka kwa mizimu ni kama vile mume amekimbia familia, pesa haikai mfukoni, biashara haziendi, umeibiwa, mkeo ana tabia ya kuchepuka, unahitaji heshima mbele ya wenye heshima, unahitaji kupendwa mbele za wanaopendwa, unahitaji kuinuliwa mbele za walioinuliwa, unahitaji kuinuliwa mbele za walioinuliwa. Ongea na mizimu yenu tu. Mizimu inaweza kuwa na faida kwa watu walioko duniani na ina uwezo wa kuwasiliana na wewe kwa kutumia njia mbalimbali kutokana na mazingira au utamaduni. Sasa usibweteke, kusanya shida zako zote na kuambia shida zote, kisha watwishe hawa wahenga. Kwa kawaida wa Afrika tunaamini maisha yanaendelea hata baada ya kifo. Yaani sisi tunaamini kilichoumbwa na Mungu hakifi, kinaacha mwili tu na kuendelea kufanya kazi kwa ukuu mkubwa zaidi. Ndio maana utasikia watu wakisema mzimu wa babu yake unamuandama. Ina maana huyo bwana alifanya maovu, sasa anaadhibiwa na babu alifariki kitambo. Huu ndio mfano halisi kwamba Waafrika hatufi. Unamaliza kazi ya hapa duniani, unapewa kazi nyingine kubwa zaidi. Tatizo ni hizi dini tulizopokea ndo zimetibua kila kitu. Haziamini mtu akifa anaendelea kufanya kazi hapa hapa duniani. Wanachoamini baada ya kifo ni hukumu ya kwenda motoni au mbinguni. Na wakati Afrika tunaamini mtu akifa anasogea karibu na Mungu zaidi. Kuikana mizimu ni kuwakana babu na bibi zetu wanaoendelea kuishi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ulio karibu kabisa na Mungu. Ni kuwakana ndugu zetu waliokufa katika ulimwengu huu wa nyama Na sasa wanaishi katika ulimwengu wa roho. Mizimu inaona kila kitu zaidi yetu sisi. Mzimu unaweza kuuita na kuutuma ukufanyie chochote unachokitaka, anasema Shafii. Sasa hizi hapa njia za kuiita mizimu ili kusaidie maombi yako. Sikiliza kwa makini sana. 1. Amka usiku wa manane. 2. Nenda chini ya mti wa mwembe dodo. 3. Mita 5 kabla ya kufikia mti huo, vua nguo zako zote. 4. Halafu elekea kwenye mwembe na chimba mzizi wake ukiwa uchi. 5. Ufunge kamba mzizi huo na uanze kuuvuta kutokea hapo kwenye hilo shimo mpaka mahali ulipovulia. 6. Vuta kwa kutumia mguu na sio mikono. 7. Wakati unavuta, tamka maneno haya: kama ninavyokuvuta wewe, naomba ukanivutie mzimu wa makaburini wa mtu yeyote na ukamvute kwa nguvu zote. 8. Ukishafika hapo ulipovulia nguo, ufungue huo mzizi na uvae nguo zako, kisha nenda nao kwenu. 9. Ukifika nyumbani, ulaze mzizi huo nje ya nyumba. 10. Kumbuka ukifanya kazi hii mchana watu watakuona, itakula kwako. Watakuchoma moto mchana, maana elimu hii wengi hatuna. 11. Sasa basi, ponda ponda huo mzizi kisha uanike. 12. Ukiisha kauka vizuri, usage mpaka uwe unga. 13. Chukua mashahidi 7 ya makaburini, yasage, changanya na huo unga wa mzizi wa mwembe dodo. Kisha chukua mzizi wa mbaazi uliomaliza mwaka mmoja na kivumbashi kilichoota makaburini. 14. Changanya na udi za warm na sandal. Unga huo utautumia kama ubani. Chora mduara kwa kutumia ule unga, kisha washa mishumaa 5 ya rangi ya kijani. Iweke kwenye kila kona ya duara uliochora, na katikati ya mduara weka mchanga wa kaburi wa huyo unayemuita na picha yake. 15. Halafu anza kumuita kwa jina lake. Fulani, fulani njoo, mimi fulani nakuita, nataka nikutume. 16. Atakuja kwa kishindo mkuu, na hapo muagize chochote atakufanyia. 17. Wakati huo unamuita, unatakiwa uwe umeandaa fimbo ya mzizi wa mwembe dodo kwa ajili ya kumuondosha atakapokuwa amemaliza mazungumzo na wewe. Usipofanya hivyo, anaweza kukuganda kokote utakapokwenda, alafu iwe so. Haya, unataka nini? Taja chochote unachokitaka nawe utatimiziwa. Ulibiwa simu na vibaka, simu watairudisha wenyewe. Mumeo hatoi matumizi, atatoa mwenyewe. Walimu wanakuonea, wataacha wenyewe. Mambo yako hayaendi freshi, yataenda freshi tu. Mke amekukimbia kwa sababu huna hela, atarudi mwenyewe. Umedhulumiwa mashamba yako, watakurudishia tu. Kama unajijua wewe ni muoga, ni bora usimuite, maana huja kwa vitisho. Na unapouita mzimu, huwa unatakiwa uwe umevaa kaniki nyeusi. Muda mzuri wa kufanya kazi hii ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, usiku wa giza. Mzimu huo unaweza kukuomba zawadi yoyote ile. Sasa hakikisha unampatia. Lakini pia Shafii anasema ipo njia nyingine ya kuita mzimu. Katika njia hii, chukua mishumaa 5, maua rozi 5, chukua kisu ujichome kwenye kidole gumba na dondoshea damu hiyo kwenye kila mshumaa, ila hakikisha damu isizime moto. Kisha anza kusema maneno haya: Ewe Mungu wa dunia ya sasa na dunia itakayokuja, naomba unipe macho na nguvu ya kuona vitu ambavyo vitafanya watu waogope, vitu ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa vimefungiwa katika giza nene. Utasema maneno hayo mara 3, kisha utazima moto huo wa mshumaa kwa kutumia maji ya ndimu. Ikija hiyo mizimu itakuwa katika upeo wako kwa muda wa siku 3, na isipokuja muda huo, rudia mpaka siku 3. Ikija, omba lolote ulitakalo. Angalizo, Shafii anasema unapoita mizimu unatakiwa kwanza uwe na nia ya dhati, utulivu, usiwe muoga na wala usipanic. Uwe relax. Inatosha kwa leo.
Fahamu ukuu wa Mwafrika na Shafii the Don.
Hii ni The Don Shafineyz TV. Usisahau kusubscribe.